Rais William Ruto amewahakikishia wakazi wa kaskazini mashariki mwa Kenya kwamba kutokuwa na ustawishaji na kuboreshwa kwa sura ya eneo hilo tofauti na eneo hilo lilivyotambulika tangu Kenya kupata uhuru.
Na akizungumza wakati wa ziara ya kikazi ukanda huo, Rais Ruto amesema kuwa eneo hilo limebaguliwa tangu miaka 60, akiahidi kufikisha hilo tamati.
Anavyoarifu mwanahabari wetu Julius Juma, Rais alikuwa ameambatana na viongozi wakuu serikalini ambao walitumia jukwaa hilo kumpigia debe kwa muhula wa pili.
Abantu ba Mintombo ya More.
Siku chache baada ya kuongoa nyoyo za wakazi wa Kisii na Nyamira, Rais William Ruto alipaa angani na kuelekeza chambo chake hadi kaskazini mwa taifa.
Nimechelewa kidogo, I overestimated the time.
Akiwa huku, kiongozi wa taifa alijitangaza kama mkombozi ambaye eneo hili limekuwa likisubiri tangu Kenya kupata uhuru.
Tumekuwa na watu watapeli, wale waliobagua watu wengine. Hii Northern Kenya iliwachwa siku nyingi. Ni kweli ama si kweli?
Kwa weledi wake wa maneno, Ruto alituliza roho za wakazi mmoja baada ya mwingine, akiahidi kukata kiu chao kwa kuhakikisha kuwa nao wanajinafasi kwa maji maenge wanayofaidi Wakenya wengine.
And I have no apologies to make to anybody by righting the wrongs of 60 years and making sure this part of Kenya is as developed or has access to development and government programs like any other part of Kenya.
Ruto alikuwa ameambatana na viongozi kadhaa wakiwemo mawaziri wa bunge na wengine, na kila mmoja alipoamka kuzungumza, kauli ilikuwa moja, kumpigia debe kwa muhula wa pili. Ziara hii ya rais kaskazini mashariki mwa taifa inajiri huku mjadala wa kufunguliwa kwa mpaka wa Kenya na Somalia uliofungwa takriban miaka 15 iliyopita ukichacha.
Tunaajiri walimu 1,800 wa Northern Kenya kuhakikisha ya kwamba kunapatikana waalimu wa hapa nyumbani watakaosomesha hawa watoto bila ya vitishio ya ukosefu wa usalama.
Julius Juma, NTV.